Yes, bana, mambo vipi? Hii ni Simamia TV na jina langu mimi ni Anko G. Niko na mchambuzi mahiri kabisa katika masuala mazima ya kiburudani, na leo tunaangazia masuala mazima ya kimichezo, na si mwingine ni Mwafrika. Siku ya leo bwana, mimi nataka Mwafrika tuchambulie kitu kimoja ambacho mimi mpaka sasa hivi sielewi, ila nakisikia sikia kikizungumzwa na huyu akisema hili, huyu akiandika lile, na haya ndo mambo hayo ya mitandao. Mambo yamekuwa wazi, utandawazi huo. Labda Mwafrika, katika siku ya leo tunatamani utuambie kama mchambuzi wa masuala mazima ya burudani na michezo ikiwa ndani ya burudani, tuambie swala zima la uvumi huu ambao unaendelea kwamba Mayele ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Yanga ya nchini Tanzania kwamba anatupiwa majini na kutumiwa meseji mbaya na mashabiki wa klabu hiyo. Wewe unazungumziaje hili kama mchambuzi?
Okay, asante Uncle G. Kwanza niseme unapokuwa mtu mashuhuri, yani wewe kama Uncle G, nitolee mfano, wanakufahamu na una mashabiki zako ambao wanakufuatilia. Usitegemee watu wote watakuwa upande wako. Lazima kutakuwa na two side, yani pande mbili tofauti. Kutakuwa na upande wa kukusifia na upande ambao wa kukuzungumzia pia vibaya ama kwa kukuchukia pia. Lakini pia vyote hivyo lazima uviangalie vina faida gani kwako. Sasa nikija moja kwa moja kwenye sakata hili la Mayele, hususan sakata zima la kusema kwamba Yanga wanamtupia majini, na pia mashabiki na baadhi ya viongozi wamesema pia wamekuwa wakimrushia maneno ya hapa na pale. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kwanza Mayele kabla hajafika hapa Tanzania, maana pia kuna kauli pia kabla sijaendelea alikuwa amesema kwamba au labda nilifanya kosa kucheza Tanzania. Anaonyesha kwamba ana majuto pia labda kucheza Tanzania. Labda niseme kitu kimoja. Mayele mimi na wewe tumemfahamu akiwa Yanga. Mayele tumemjua akiwa anacheza katika kikosi cha Yanga, na aliyemsajili ni nani? Ni rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said, kushirikiana na viongozi na uongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga pia walibless ama walibariki ujio wake katika klabu ya Yanga. Mayele alitumikia Yanga katika misimu isiyopungua miwili. Msimu wa kwanza akakosa kiatu, msimu mwingine akaja akapata kiatu, mfungaji bora alifungana na Saido Ntibazonkiza. Lakini vile vile Mayele kupitia klabu ya Yanga ndio kipaji chake kilionekana zaidi kuliko huko alipokuwa DRC Congo, alipokuwa anacheza kwenye ligi ya Congo. Alionekana zaidi Yanga, na mimi nimemjua Mayele au Watanzania wengi wamemjua zaidi Mayele kupitia Yanga. Timu nyingi za Afrika zimemjua Mayele kupitia Yanga, ambapo Yanga tunakumbuka sakata lake. Tukija kabla hatujaja kumzungumzia yeye mwenyewe hayo anayozungumzia sasa hivi, tuangalie namna gani aliishi pale Yanga. Mayele alikuwa anasemwa sana na baadhi ya wachambuzi, mashabiki na watu mbalimbali kwamba Mayele sio mchezaji mzuri, anakosa nafasi, sijui walikuwa wanamzungumzia ile katika hali ya kumshusha mtu. Lakini Yanga pamoja na mashabiki wake ndio walikuwa kipaumbele kuhakikisha wanamkingia kifua na kumzungumzia vizuri. Walikuwa wanampa moyo, wanafanya hivyo, yani walikuwa wanalibeba jambo la Mayele kama la kwao moja kwa moja, na mpaka pale Mayele akapata kuwa vizuri, na baadaye tunaona akapata timu kama Pyramids kule Misri. Shavu likatoka hela ndefu, Yanga akaona tumwache aende. Tuje sasa kwenye hili sakata alozungumzia Mayele. Tunakumbuka Tanzania tulikuwa kwenye hatua ya makundi katika kombe la AFCON kwa timu za kimataifa international, na tulikuwa tumepangwa grupu moja na Congo, DRC pamoja na Zambia, lakini vile vile na Morocco. Sasa katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Congo, mechi ilitoka sare ya bila kufungana. Lakini baada ya mechi Mayele kuna kauli alizungumza kwamba Tanzania alicheza na mabeki wengi nyuma, kwa hiyo ndo maana Kongo haijafunga, kwamba Tanzania ilizuia sana. Turudi nyuma, Mayele timu yake ya Pyramids ilicheza na timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Wakati timu yake imesafiri kwenda kule Afrika ya Kusini, mechi ilivyochezwa Mayele hakucheza hata dakika moja, na kwamba hakuwepo. Baada ya mechi kule walifungwa, Mayele akatoa kauli kwamba wana bahati Yeye Mayele kwamba walimfanyia figisu figisu kule Afrika ya Kusini na klabu ya Mamelodi kwamba walimnyima visa ya kuingia kwenye ile nchi, na baadaye tukaona kocha wa Mamelodi alisema Mayele ana maneno sana kuliko mpira. Kwa hiyo sasa nije kwa Mayele moja kwa moja sasa kwenye ile sakata yake. Mayele anachokifanya kwa sasa sio, tunasema sio wanachokifanya wachezaji wakubwa, kwa sababu mchezaji mkubwa ambaye ni professional player, hawa ni mapro, huwa wao wanachokifanya ni kuonyesha uwezo wao uwanjani. Yaani acha kazi yako iongee kuliko maneno. Yaani watu wajibu kwa vitendo, usiwajibu kwa maneno, kwa sababu ukianza kujibizana nao wewe utafanana nao. Kwa anachokifanya Mayele sasa, anaanza kufanana na mashabiki wanaomzungumzia au wao wanaosema wanamtupia majini. Mayele ameanza kuwa Mswahili sasa. Mambo ya kutupiwa majini, wakati yuko hapa Bongo alikuwa atupiwi majini, ila ameondoka huko Misri, Waarabuni, watu wanamtupia majini. Kwa hiyo kwanza aache maneno, afanye kazi yake uwanjani.
Na hapo inawezekana labda ameshaona kiwango chake ambacho alikuwa akicheza Yanga hakipo tena, labda pengine ndo anawaza kuzungumza maneno kama hayo.
Sidhani, lakini pia Mayele kule Pyramids apati nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini pia afungi sana kama alivyokuwa Yanga. Na hata timu yake pia ipo kwenye nafasi ambayo pia sio nzuri kwenye upande wa kombe la klabu bingwa. Umeona? Kwa hiyo labda ndio maana amekuwa na maneno mengi tofauti na alivyokuwa Yanga, alikuwa anafunga, anafanya nini. Kwa hiyo mimi niseme tu labda kama anakengeuka hivi, tuseme kuna mahali amekengeuka. Aachane na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ina wenyewe, kina Juma Lokole, kina Haji Manara, kina sijui wapo wengi, kina Mwijaku, Baba Levo, hao ndio mambo yao. Mama msikia Mwijaku anasema Harmonize kanipiga makonde, sijui kanikaba. Au mambo yao sio ya Mayele, yeye ni international player, lakini vingine Mayele pale Pyramids hajafika. Umeona? Kuja Tanzania sio dhambi, kwa sababu Tanzania pia kuna timu na ndo zilizomfanya ajulikane huko duniani. Umeona? Kwa hiyo anatakiwa achunge, awe na kiasi cha maneno yake, kwa sababu leo hii anaizungumzia Yanga, vipi kesho na kesho kutwa kule kikiumana, yani mambo yakiwa hayajamwendea vizuri Pyramids na Yanga, anaweza akarudi tena Tanzania, Yanga au Simba au.
Lakini pia hapo nikikukatisha, kuna watu wanahusisha hili na watani wa Yanga kwamba pengine ndio wanaomjaza maneno hayo, na pia wameonekana wakilivalia njuga hili, na akiwemo pia msemaji wa klabu ya Simba.
Unajua siku zote nikimnukuu rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, huwa ana kauli ambayo mara nyingi wengi wanaizungumzia kwamba ya kuambiwa changanya na yako. Yaani usiambiwe tu na wewe ukanyosha nayo hayo. Na siku zote unaposhauriwa kitu kuna mambo mawili: ushauri uchukue ama utumie yote, ama katika kuutumia hapo ndo utajua utumie yote au utumie kiasi na ujiongeze. Kwa hiyo mambo ya Simba na Yanga au utani wa jadi pia upo Tanzania, lakini wao wanachokifanya kina Ahmed Ally ni kuchombeza chombeza tu, kuchangamsha mpira wetu na kuzungumza tu, lakini mwisho wa siku Mayele mwenyewe ndo ana makosa ya kwanza. Kwa nini peji yake akaye anazungumza ile? Kwa sababu watu wana sasa hivi kuna issue ya kutranslate kule Instagram sehemu nyingine, mtu akiingia hapa anaweza akabonyeza akaona Mayele kaongea hivi, kama ana vijembe kama hivyo, timu zingine zinaona huyu hana nidhamu. Kwa sababu issue ya kwanza, mchezaji uruhusi kuzungumza zungumza ovyo, kwa sababu ukishakuwa mtu kama Mayele au mchezaji mkubwa kama vile, kila unachozungumza watu wanakichukulia ni habari, kwa sababu kila unachokifanya wewe kwako ni habari, kwa sababu tayari una jina kubwa. Kwa hiyo anatakiwa ajichunge anachokifanya, asiwe kama hawa mashabiki ambao tunawaona, asiwe pia kama wasemaji ambao wapo. Wasemaji kazi yao kuizungumzia Yanga, na ndio maana leo hii Mayele alipokuwa Yanga alizungumziwa vizuri, lakini Simba walikuwa wanamzungumzia vibaya. Leo hii Mayele anasema Yanga anamrushia majini, Simba hao wanaonyesha wapo karibu yake. Hivi aweza akatumia akili zake hapo hapo akawa sawa sawa, akaona hapa kuna kitu.
Maliza kipindi.
Mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba wachezaji wa kimataifa wawe wa tofauti au professional player, au hata wachezaji ambao walipo Tanzania pia wajifunze, waache kuwa na maneno maneno mengi. Maneno ya mdomoni hayafai. Maana Mayele tunakumbuka hata kipindi kile alipokuwa akicheza na Azam, wakimkaba sana akikosa magoli anasema Azam wanakamia. Yaani anasema Azam wanakamia. Yaani sio maneno ya kimchezo. Inamaanisha kwamba wewe uchezo wa kuacha ufunge. Kwamba wewe peke yako ndo mchezaji, wenzako Wewe una miguu miwili na wao wana miguu miwili. Wewe una nguvu na wao wana nguvu. Kwa hiyo lazima wacheze. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji wabadilike, waache maneno mengi. Lakini pia kingine cha kushauri Mayele, kama peji inakushinda kuitumia wewe una ustahimilivu, basi kama una manager au mtu ambaye anaweza kushika hiyo peji yako awe anapost tu vitu vyako vya msingi, basi mkabidhi, afu wewe fanya kazi yako ya uchezaji. Mimi namalize hivyo.
Nikushukuru sana Mwafrika kwa uchambuzi mzuri kabisa ambao umetukuka, na nikushukuru pia wewe mtazamaji wa Simamia TV kwa kuchagua Simamia TV kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu 2024, na hii ni Makavu Live.